Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, share, comment and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Guys, kuna huyu mwanadada anaitwa Sharon Iza Jindwa, anatokea sehemu za Mombasa. Alisafirishwa na agency inayoitwa College Home Care. Agenti wake ni Leila Hassan. Huyu dada alisafiri, alikuja huku mwaka jana, na huo mwaka jana wote mpaka saizi guys, ametumiwa mshahara wa miezi 2 basi. Na huyu mwanadada amekuwa akipitia mateso. By the way, ako Taif, ako hapa Saudi Arabia. Taif ni huko mbali huko, Taif ni mbali guys, kutoka hapa nilipo mpaka kufika huko ni 12 hours na gari. Yaani unakaa kwa gari mpaka unasikia matako yanakuwasha. Yeye si karibu huko, si karibu kabisa. Huyu mwanadada huo muda wote amelipwa tu 2 months. Hey, hawa Waarabu nayo mbinguni wataenda kama wakiwa wamechoka, kwa sababu unakaa na mfanyikazi, mfanyikazi amekuja huku ili atafutie familia yake. Jamani, hakuna mwenye huwa anasafiri huku anakuja kwa sababu ya raha. Kila mtu anakuja huku kwa sababu ya shida. Una imagine umesafiri umekuja huku, umesafiri umekuja huku halafu umelipwa, yani unaelekea kumaliza miaka 2 na umelipwa miezi 2. Hata nyinyi maagent nani? Hey, Lela Lela ogawo, sijui ni oga ama ni yama. Lela, hata wewe uko na ubinadamu mamangu. Hivi ingekuwa ni mtoto wako amesafiri amekuja huku, halafu kwa hii muda wote amelipa mwezi 2, ungenyamaza hivyo venye umenyamaza kweli Lela? Ungenyamaza hivyo venye umenyamaza? Wewe ni mtoto wa Kiislamu, wewe ni Muislamu, kwa na hiyo hofu ya Mungu tu kidogo basi. Aha. Sasa hata tuachane na mambo ya kukosa kulipwa huyu mwanadada eh? Guys, kuna some messages zenye nitaziweka hapa eh. Huyu agent alisema kwamba before huyu msichana asafiri alikuwa huyu msichana ako na shida ya akili, yani alikuwa na mental health, ambapo watu wa kwao wamekaa na hiyo. Na kitu ya kwanza, ukiwa na shida ya akili hausafiri guys. Hebu jaribuni tu kwa watu wa kweli. Mwache kupeleka vimaneno hivi, mwache kupeleka huku huku huku. Enda tu straight forward. Usianze kudanganya watu. Watu si wajinga. Mamake aliyomzaa, ndugu zake waliokaa naye wanamjua more than wewe mwenye umemsafirisha. Ameandika ma messages hapo akisema huyu msichana hata before alikuwa anatumia dawa za shida za akili. Surely kama alikuwa kuna shida ya akili then kwa nini ukamruhusu asafiri? Mbona ungemregesha kwao? Wewe hujui hapo una kesi ya kujibu mama. Huyu msichana hakuwa mgonjwa. Na saa hii hivi tunavyoongea huyu dada ako hospitalini, ako hospital huko Taif kama anavyosema mwajiri wake. Anasema kwamba huyu msichana ako hospitalini, but ni mawili, either ako hospitalini ama ni uongo. Kwa sababu wakiambiwa kwamba basi tupatieni, ni sawa ako hospitalini, tupatieni tuongee na yeye. Kwani kuna mgonjwa, hata mgonjwa akiwa ICU mtu piga video call akaonekana. Huyu amekuwa ni hiriza afanya kufichwa. Hawataki aongee na mtu. Na hapa katikati huyo dada alikuja akapitia mateso mpaka akatoroka, akajipeleka polisi, na polisi wakamregesha pale pale. Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Unaona polisi wa Abha, polisi wa hiyo sijui ndo Taif, yaani polisi wa hizo area hizo hizo mbalimbali huwa ni wasenge, si kama polisi wa Riyadh. Polisi wa Riyadh wakikushika tu wanakuuliza mawili, wataka kazi, wataka kurudi kwa mwajiri wako, wataka kwenda. Ukisema nataka kwenda deportation, wapelekwa mpaka mlango wa deportation wawekwa. Lakini polisi wa kule, hata ukienda polisi watampigia bosi wako, bosi wako akujie. Hiyo ndo shida walioko nayo. Sasa huyu dada guys, anaambiwa ako hospitalini na ugonjwa uliomupeleka hospitalini haujulikani. Na kitu kimoja chenye nataka niwakumbushe, Msisahau kwamba Sofia alitulizungushwa hivi akaambiwa anapelekwa hospitalini, kumbe alienda akadungwa sindano na kidney zake zikafeli. Hiyo msisahau. Msisahau. Msisahau kuna Rehema Stanley wa kutoka Mshomoroni. Msisahau. Msisahau. Guys, hawa watu hata wanaweza kuwa wao ndo wenye walimpatia hizo madawa, hizo mawenda wazimu, ama iwe ni ile stress waliokuwa wanampatia, akiangalia agent hamsaidii, akiangalia huku hasaidiwi, akigeuka huku. Unajua unaweza ukapitia stress hii Saudi Arabia mpaka ukaona sasa kila kitu kimekuja kwa utosi wako, unaona sasa dunia, unasema dunia isimame ili uteremke uweze kujikuta kwenu, na ukiangalia hakuna kwenda kwenu mpaka ndege. Guys, hii agency imekataa kumsaidia huyu msichana. Mimi najua kuna watu wenye wanamjua. Guys, kuna watu wenye walisoma na huyu msichana. Huyu dada anateseka. Huyu dada anaambiwa hospitalini anaugua wazimu. Na hospitalini yenyewe hawataki hata ongee na watu wa kwao. At least basi wapige picha hata akiwapo hospitalini. Hata picha zipigwe. Sijui ni mochari hospitalini ama ndo sijui ni hospitali ya polisi, maana haijulikani. Sasa guys, tusaidianeni. Huyu Lela huyu na huyu, kuna huyu jamaa mwenye nasikia anaitwa Benjamin Okwoda, sijui Okwoda or Akwada, taweka jina lake hapo, ndo mwenye alimpeleka airport, lakini sahi amemuruka kipetero, amemuruka kipetero. Hey! Hamtawahi kuiona mbinguni. Mbinguni mtafanya kuiona ndo ile mjikute mpelekwa jehanamu kwa sababu ya hizi tabia zenu nyinyi maagent. Utasafirisha vipi msichana aende akateseke wakati anakulilia? Wewe ndiwe mwenye una uwezo wa kusaidia huyo msichana atoke huko mahali kwenye yuko. Lela, Lela, na nikipata picha yako nitakuja kukubandikia tu ujione. Lela, Agents College Home Care hawasaidii msichana. Tunataka usaidie msichana mama. Hii video mimi najua itakufikia vizuri sana. Saidia huyu mwanadada. Saidia huyu mwanadada kwa sababu wewe ndo mwenye umemsafirisha. Ulikuwa unataka mtu atoke mbinguni akuja msaidie, na wewe ndo mwenye ulikula pesa za Mwarabu. Ulikula pesa. Au maagent wengine sijui wale wasenge kiasi gani. Wakati wanakusafirisha, oh, kule ni kuzuri, kule kwanza hata utakuwa unalala, unalipwa, unakaa. Wewe unaona basi. Ukisafiri huku bora tu wamechukua pesa, wamezengesha, wamezingisha kwa madenyenye yao, wakimaliza basi hata uteseke wanakupeleka hivi hivi. Lela, agency yako inaitwa ni agency ni College. Huyu agent hataki kusaidia huyu msichana, na huyu msichana anateseka guys. Huyu msichana anateseka, huyu dada anateseka. Ameenda kuforge ma messages za uongo akisema kwamba hata alipokuwa Nairobi alikuwa anatumia dawa sijui za mental health. Wewe aliyokuambia kwamba mwenda wazimu alikuwa anasafiri na eh? Mwenda wazimu uliona wapi mwenda wazimu akawa anatumia dawa na akasafiri? Kama alitumia hizo dawa, kama ulimpeleka huko hospitalini, katupeleke hapo hospitalini na usifoji, maana tawajua nyinyi kwa mambo kwa kufoji tu. Salamu aleikum. Mwenda wazimu huwa hasafiri. Kama alikuwa anatumia dawa za mental health, mbona ukamruhusu akasafiri? Na kama huku nako amepelekwa hospitali, unadanganya watu kwamba ako hospitali. Kwani hospitali ni gani yenye mtu aweza akaenda kuongea na familia yao? Ama mtu aweza akapigwa picha? Ama hawezi akapewa simu? Kwani mwenda wazimu ni mwenda wazimu sana paka ninyi msitudanganye. Hakuna cha wenda wazimu wala cha bibie wala cha ukwara wala cha mbose wala cha huyo msichana. Mnajua ako mahali na anateseka na anaumia. Guys, huyu Sharon anateseka. Anateseka. Ukiangalia miaka, anaelekea miaka 2 hajalipwa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Akiangalia anapigwa, ananyanyaswa, anadhulumiwa na hasaidiki. Hey, Lela mama, Lela, pia we ni mwanamke na unajua uchungu wa mtoto. What goes around it will comes around. Na kama hautalipwa wewe, Kizazi chako kitakuja kulipwa. Either ukuwe uko hapa duniani ama uwe umeenda mbele za haki, utalipwa. Kuwa na hofu ya Mungu.